Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuona mtu mmoja anakuja kwa mbali. Alikuwa amevaa viatu vile wanazuoni wanasema kama moka. Mwajua moka? Wale wazee wangu wale ile moko ile ilikuwa kiatu cha nyuma nyuma pale wakati tunainukia inukia ile. Mimi na kina Hasani inawezekana, au sio? Hasani Saleh hapa. Saleh anatuacha lakini sio mbali sana. Ushafahamu eh? Sio mbali sana. Tulikuwa ukivaa moka kwamba umepiga moko kila mtu anajua huyu ni mwanaume. Unaona bwana? Sasa kile kiatu kinakuwa kimechongeka kule mbele hivi kidogo. Kinakwenda kinachongoka kile, afu kinakuja. Afu kina kamba zake za kufunga. Ni kiatu. Sasa Mtume alipomuona yule mtu akamwambia, ya sahiba sibitai akhla'ana alayk. Akamwambia, wewe mtu mwenye moka mbili ilizovaa, vua viatu vyako. Yule bwana alipovua, kwa kuwa ni amri ya Mtume, akavitupa kabisa, sio akashikilia. Masahaba wenzake wakamwambia, sasa ile amri ilikuwa ni ya kuvua turudi. Akasema alichonambia Mtume nivue nikatupa, sikirudi tu katu. Wanazuoni wanamtizamo wengi wanasema hivi, ule ulikuwa ni mwendo, alionyesha mwendo wa maringo, tabajju. Ule mwendo wa nini? Wa maringo, ule wa kunesa. Ile Mtume anaita khuyala, ni aina fulani ya nini inaweza kumpeleka mtu kwenye kiburi, kumwepusha sahaba asiende huko, akamwambia vua. Vua. Ndio wengi katika wanazuoni, ila mtizamo wa Sheikh Al-Albani ni kuvua viatu. Kwa kinachotakiwa, wallahu alam wa sawab, ukiwa makaburini jaribu kuangalia, kukisia, sio kuangalia, kukisia pale penye alama kabisa ya kaburi, usikanyage juu yake. Si umeelewa? Ama kule ambako kuna nani, kwa sababu katika kuvua inategemeana na mazingira pia makaburi. Umeelewa eh? Kuna mazingira mengine yako salama, mengine kuna mbigili, kuna miba, kuna nini, inategemeana na maeneo. Lakini kikubwa zaidi ambacho wanasema wanachuoni ni kuchunga usipite juu ya makaburi. Juu ya nini? Ya makaburi, na kuonyesha kwamba sasa hapa hao waliokufa hawa ni Waislamu.